Washukiwa watatu wanazuiliwa na maafisa wa idara ya upelelezi katika bandari ya Mombasa kwa madai ya kutotoa taarifa sahihi ili kukwepa kulipa ushuru wa bidhaa walizozisafirisha. Watatu hao walikuwa wakisafirisha shehena 43 zilizokuwa zimepakiwa ngozi za mifugo, lakini kwa taarifa yao walidai ni mikeka. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ana kina cha taarifa hiyo.
Konteina moja baada ya nyingine ilifunguliwa kwa ukaguzi mbele ya vitengo mbalimbali vya serikali ikiwemo mtoza ushuru KRA, halmashauri ya bandari na makachero waliopuliza kipenga kuhusu ulaghai huo. Maafisa wakibaini kuwa shehena hizo zilikuwa zimebeba ngozi za mifugo kinyume na taarifa iliyokuwa imetolewa na washukiwa.
Fraudsters increasingly, they want to avoid the payment of the export tax by giving us a long description to evade the payments of taxes.
Watatu hao akiwemo mfanyabiashara ambaye ni mmiliki wa mali hiyo na mawakala wa shehena hii sasa wanazuiliwa katika kituo cha bandari huku msako na uchunguzi zaidi ukiendelea.
Illegitimate business, illicit trade, people who are engaging in tax evasion, we have a very strong enforcement team at the Port of Mombasa. And those who are cheating, they will be nabbed like we've done today. This is a very strong message we are sending. This is a very good enforcement effort.
Kulingana na stakabadhi walizowasilisha kwa KRA, shehena hizi zilidhamiria kusafirishwa hadi Marekani na Uholanzi, ila uchunguzi wao umebaini kuwa zilikuwa zikielekezwa Nigeria. Halmashauri ya utozaji ushuru nchini imekariri kuwa njama hiyo ilikuwa ni kukwepa ushuru wa shilingi milioni 75. Aidha, serikali imekuwa ikiitaka bidhaa hizi kuuzwa katika soko la humu nchini ili kufaidi viwanda vya nguo na viatu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.